Kuna wakati muziki wa Afrika Mashariki unatoa kitu ambacho kinakufanya usimame na kusema hii ni level nyingine. Na safari hii kupitia collab ya Bien pamoja na Alikiba, wimbo wao Finale umeleta hisia. Kuanzia mwanzo kabisa, Finale inaingia taratibu kwa utulivu fulani wa kipekee, kama muziki unaojiamini bila kupaza sauti. Biti yake ni laini na ina ile ladha ya kimataifa. Ni aina ya wimbo ambao haukimbii, unatembea kwa utulivu, lakini kila hatua ina maana. Kisha Bien anaingia, anaimba kwa ustadi mkubwa kama mtu anayejua kabisa anachokifanya. Na kabla hujatoa mawazo yako, Alikiba anaingia, na hapo ndipo wimbo unabadilika ladha. Sauti ya Alikiba ni laini, ya kuvutia na imejaa hisia, na ameongeza ule mguso wa BongoFlava ambao umefanya wimbo uwe karibu zaidi na mashabiki wa Afrika Mashariki. Na kadri wanavyoendelea kubadilisha mistari, unagundua hii si kolabo ya kawaida, ni muunganiko wa wasanii wawili wanaoelewana kimuziki. Finale ni wimbo wa mapenzi, lakini si mapenzi ya haraka. Ni yale ya mtu anayethamini, anayejali, anayejua thamani ya yule aliye naye. Ni muziki wa kukaa chini, kusikiliza na kuingia ndani yake polepole. Hata video inaendana kabisa na vibe hiyo. Hakuna kelele zisizo na maana. Kila kitu kinaonekana kimepangwa kwa utulivu na umakini. Happy ya Diamond Platnumz. Tofauti na utulivu wa Finale, Happy anakuja na mwanga, energy na furaha ya moja kwa moja. Beat inaingia na kukushika haraka. Diamond anaingia akiwa na confidence yake ya kawaida. Sauti iko wazi, yenye nguvu na anaonyesha uzoefu wake mkubwa kwenye kutengeneza hiti. Happy ni wimbo wa kucheza, wa kusherekea, wa kusahau stress za maisha. Ni ule muziki unaoweza kupigwa sehemu yoyote na watu wakajikuta wanainuka bila hata kupanga. Na hapo ndipo tofauti inaanza kujionesha. Finale ni wimbo ambao unaokaa unaingia moyoni polepole na kusikiliza ukiwa peke yako, ukiwa na mtu wako au ukiwa kwenye muda ya utulivu. Lakini Happy ni wimbo wa kuishi nje na kushare na watu, kucheza na kufurahia maisha. Na ukweli ni huu, zote zinafanya vizuri kwa sababu muziki hauko upande mmoja tu. Bien na Alikiba wameleta muziki wa hisia na ubora wa hali ya juu. Wanaonyesha ukomavu, utulivu na chemistry ya kipekee. Wakati Diamond yeye ameleta nguvu, burudani na uwezo wa kuunganisha watu wengi kwenye wakati mmoja. Na unapoweka haya yote pamoja, unagundua kitu kimoja kikubwa. Hizi si nyimbo zinazopigana, ni nyimbo zinazokamilishana. Mwisho wa siku, jibu haliko kwa nani ni bora zaidi, lakini bado swali halikwepi. Ipi umejikuta ukirudia? Jibu kwenye comment. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. PSTV.